Multipurpose Casby Chale ndani ya SYLI Classic TV. Of course, leo niko maeneo ya Tandika Double Kibini. Tumekuja kufanya story moja ambayo imetrend kinoma noma. Masaa 5 yaliyopita akaunti ya G Maker ambaye ni jamaa ambaye anasimamia kazi za wasanii sana sana ni wasanii wa Singeli of course, anamsimamia Meja Kunta. Aliposti picha ya Meja Kunta akaandika, "I can't believe this, nilikupenda sana mdogo wangu, ila nahisi kuna deni umeniachia milele, ulale salama mdogo wangu." Hii akaunti imechukua watu wengi sana mtandaoni, au vipi? Post kibao, kila mtu ameweza kuliposti ile post aliyoposti G Maker, lakini issue ni kubwa ni kwamba sijajua kama ni kweli ama sio kweli. So tuko kipande hichi hapa nyumbani kabisa kwa Meja Kunta, huko ndo anapotokea. Niko na babake mzazi hapa, niko na mdogo wake. So najaribu kukuletea hii hapa tujue kama ni kweli kinachoendelea mtandaoni ama sio kweli. Karibu, heshima yako.
Nashukuru kwema kabisa.
Habari za kazi?
Namshukuru Mungu, sio wewe.
Sijui hizi taarifa mmezipata, maana kuna kitu ambacho kimetokea mtandaoni kinasambaa, tunaweza kusema taarifa ambazo zinamwonyesha mwanao msanii wa Singeli.
Nimezipata, lakini sikuwa na uhakika sana kwa sababu kijana wangu kama alivyozungumza ni msanii wa Singeli na anafanya kazi na Jimeka. Na Jimeka ndiyo nimkabidhi kijana wangu. Kwa lolote lile ambalo liwe baya zuri nalipata kwa kupitia kwa Jimeka. Lakini mpaka ninavyoongea Jimeka hajanihakikishia taarifa hizi. Ila nimeingia katika peji yake na watu mbalimbali wakaniletea, bwana, taarifa zimetumwa hivi na hivi. Ukipitia katika mitandao kila mtu anavumisha hizi habari. Lakini kiukweli kabisa taarifa ya kusema kwamba Meja amefariki hizi sijathibitishiwa.
Umejaribu kumtafuta Jimeka kwa sababu umetuambia ndo uliomkabidhi kijana wako. Umejaribu kumtafuta Jimeka akuthibitishie habari hizo?
Jimeka nimejaribu kumtafuta tangia jana lilipotokea tukio la ajali iliyotokea huko kuelekea Tanga. Baada ya kumtafuta nikampata, akanifahamisha kweli tukio limetokea la ajali, lakini Meja yuko vizuri, hana tatizo. Meja yuko vizuri, hana tatizo. Na baada ya muda kama kwenye milango ya saa 11 kwenda saa 12 ya jioni kwa jana, niliongea naye Meja mwenyewe. Akaniambia bwana, kweli faza, tatizo limetokea na niliumia upande wa bega na kichwa kidogo nilipata mshtuko kama nilipoteza, lakini hivi ninavyoongea niko hotelini, niko vizuri, hamna tatizo faza. Lakini kufika kwenye milango ya saa 2 usiku nikapata taarifa kwamba hali kidogo imechange, akarudishwa tena hospitali. Nikajaribu kumtafuta Meja nikamkosa, nikajaribu kumtafuta Jimeka, simu nilikuwa naita bila majibu. Nikajaribu kufuatilia taarifa zimetoka wapi, mama yake akaniambia ametumiwa na DJ wake. DJ wake akaniambia kwamba nilipompigia simu akaniambia bwana, kweli taarifa hizi zipo na Meja kidogo hali yake sio mzuri kwa hivi sasa kutokana na hali ya hewa Tanga na mazingira upata, karudi tena hospitali. Lakini usio na wasiwasi tutakujulisha. Baada ya hapo nikawa tena sipati taarifa ya meneja wake wala Meja mwenyewe. Meja nikimpigia simu hapatikani. Mpaka nimeamka asubuhi kajaribu kumtafuta nikamkosa. Nikajaribu kumtafuta meneja wake Jimeka. Simu ikaita lakini haikupokelewa. Baada ya muda akaniambia father, hamna shida, kwa njia ya message. Hamna shida, Meja anaendelea vizuri. Wala sio na tatizo, Meja anaendelea vizuri. Kweli baada ya muda kufikia kwenye saa moja moja usiku ya leo, ndipo nikapata taarifa tena kwamba bwana Meja mpaka hivi sasa hajajulikana wapi alipo, kwamba kama yuko hospitali au amerudi Dar, taarifa hizi hazieleweki. Kwa hiyo nikavurugwa, nilichokifanya kumpigia simu Jimeka, simu yake ikawa sometime inapatikana, sometime haipatikani. Ila alipofika mlango wa saa 2, saa 3 kwenda saa 4, tayari mitandaoni ikaanza kuenea kwamba Meja amefariki. Lakini mimi nikawa siamini ile mpaka nipate uhakika, kwa sababu mwanangu nimemkabidhi kwa Jimeka. Jimeka ndio ataniambia kwamba je, kuna tukio hilo au la. Nilipojaribu kumtafuta Jimeka, akaniambia bwana, kuna mtu alimpigia simu, kwa sababu aliponiambia ilikuwa tayari na mimi nishavurugwa, nikashindwa kuongea na simu. Lakini kuna mtu akachukua simu yangu akampigia simu Jimeka. Akamwambia bwana, taarifa hizo na yeye mwenyewe anazisikia, na akakanusha kwamba yeye hajaposti hizo posti za kusema kwamba Meja amefariki. Lakini ngoja nifuatilie nitawapa majibu. Kwa hiyo baada ya pale Jimeka akawa simu haipatikani. Alipokosa kupatikana na mimi nikajitahidi kufuatilia, ila kuna ndugu yangu mmoja Ni msanii wa filamu za Bongo Movie. Yeye ndo kajaribu kumlilia kilio wakati tayari kanikuta niko katika hali hiyo, akaniambia bwana, ngoja kwanza nijaribu kuwasiliana na EFM. Akampigia mdada mmoja kwa jina limenitoka kidogo, kwamba yeye ndo aliniambia kwamba ni mratibu wa kule kwenye tukio lile la Tanga kule. Akasema Meja ametoka saa 3 asubuhi leo. Na kuna baadhi ya marafiki zake walisema saa 3 asubuhi ameongea naye. Kwa hiyo baada ya hapo nikashusha pumzi, nikaamini kwamba kweli ile tukio alipo. Na saizi ukiingia mtandaoni tayari zile page zinafutwa na zinaandikwa zingine kwamba hii habari ni ya uvumi, si ya kweli. Na kwa sababu Jimeka hajanihakikishia, na hakika hizi habari si hazina kweli.
Hali ya mama mzazi, mama wa Meja Kunta, baada ya kuziona zile posti ilikuwaje?
Hali kwa kweli haiko mzuri mpaka hivi sasa, kwa sababu kila ninachomwambia tangia jana ile anashindwa kunielewa. Mpaka inafikia mahala anaona kwamba labda mimi namficha ukweli. Lakini baada ya hapo mara mpaka nimekuja hapa saizi kuja kuangalia hali zake zinaendeleaje, lakini nilipokuja nimemkuta hali haiko mzuri. Nimemkuta amelala, lakini inaonekana alizimika muda mrefu. Lakini baada ya muda akaja mchumba wake Meja, lakini naye alipoingia naye akazimika. Lakini kwa sababu mimi nilikuja na taarifa ya kukanusha, nafikiri wamenielewa sasa hivi wako vizuri, labda wanaweza kujaribu kuongea nao, lakini hali iko hivyo.
Sawa, nafikiri umesikia kile ambacho kinaendelea pande hizi hapa za Tandika nyumbani kwa msanii Meja Kunta, ambaye kulikuwa kuna stories zinazusha kwamba amefariki baada ya ajali aliyopata alipokuwa anaenda kwenye show maeneo ya Segera, Tanga.